Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi naitwa Ray Mama. Asante kwa kuendelea kunitazama. Asante kwa kukiangalia kipindi changu, kipindi kilicho bora kabisa. Leo nataka tuongelee watu wengi hawana ufahamu kuhusu upatikanaji wa mtoto, na ndio maana hapo sasa ndio tutakuja kwenye lile somo ambalo nishakuliongelea huko nyuma kwamba kuna umuhimu wa mwanaume kupelekwa jando, kwa sababu kule jandoni atafundishwa pia jinsi ambavyo anatakiwa aweze kufanya mapenzi siku ambazo anataka mtoto. Ataambiwa hata tarehe kwamba ukifanya tarehe fulani na mwanamke akiwa hivi utapata mtoto wa kiume, ukifanya wakati fulani utapata mtoto wa kike. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna umuhimu mkubwa sana wa mwanaume kupata elimu ya mapenzi. Si elimu ya darasani ambayo sasa kila mtu anaipigania, tuseme na elimu pia ya mapenzi, kwamba tunapoenda kwenye ndoa unakuwa unaufahamu kwamba mke wangu anatoka periodi, akimaliza periodi nitakaa siku ngapi, nikifanya hivi nitampa mimba. Sasa hivi mimba zimekuwa ni za shida sana. Yaani wanawake wamekuwa sio wakamataji mimba. Na ukiona mpaka mwanamke amekamata mimba yako, shukuru. Tena useme asante. Si kwamba uanze kukasirika na kununa. Kwa sababu sasa hivi kuna mwanamke ameamua kubeba mimba, ana roho ya ajabu. Kwa sababu sasa hivi kila mtu anakuambia mimi naangalia maisha. Wachache sana ambao wanaangalia watoto, hasa mabinti ambao hawajaolewa. Anakuambia mimi siwezi kuzaa, naangalia maisha. Lakini unakuta mtu anakuambia acha tu, hata kitokee nimezaa basi. Kwa hiyo mwanaume ukiona mke akapata mimba au mchumba, usikasirike, ni neema na ni baraka. Nyinyi ambao mnakataa mimba pia, mjue mnafukuza baraka kwenu, mnafukuza neema, kwa sababu kila kiumbe hapa duniani kinakuja na baraka yake. Sasa kama umefanya mwanamke akapata mimba, ujue kwamba Mungu kuna kitu amekiweka kwenye huyo, kwa huyo mtoto. Kwa hiyo usikatae mimba, kwa sababu unazikataa baraka za Mungu. Alafu kila mtoto anakuja na riziki yake. Inawezekana ujio wake yeye ndo mafanikio makubwa kwako. Nimeona bora nigusie hili kidogo kwa wanaume hasa. Lakini wanawake sasa hivi kupata mimba ni nadra. Sababu kubwa zinazowapelekea wanawake wasipate mimba, kwanza wanawake sasa hivi wamekuwa watoaji mimba mahodari. Yaani mchezo wa kutoa mimba umekuwa ni maradufu, pasipo kufikiria kwamba wanavyotoa mimba mwisho wa siku wataweza kupata kifo tu, au wanapoteza yani unavyotoa mimba unatoa mayai yako yote, siku unaweza kashangaa unakufa huna mtoto kabisa, au unaolewa kwenye familia nzuri lakini unashindwa kuzaa. Kwa hiyo unaweza kukuta umeoa mke kumbe tayari ashatoa mimba nyingi. Mwisho wa siku sasa kwenye kupata mimba huko inakuwa kazi. Anasumbua kupata mimba kwa sababu ashatoa sana mimba. Lakini kitu kingine, uzazi wa mpango waga unasumbua sana mwanamke kupata mimba. Kama mwanamke alikuwa ashakutumia vidonge, sindano na hata hivyo vijiti, saa zingine inamchukuaga muda mrefu sana mpaka ile sumu iishe mwilini ndo aweze kupata mimba. Si wakati ule ule kwamba sindano imeisha muda eti anapata mimba, hapana. Ana mwingine anaweza kaa na ile sindano hata miezi 9, mwaka asipate mimba. Kwa hiyo saa zingine uzazi wa mpango imekuwa wimbi kubwa la wanawake kuto kupata watoto. Yaani kama vile tuseme kuna watu wanasema natumia, lakini unajikuta unatumia, unaenda kuolewa, unakuta unakauka hata miaka miwili, unaanza kuhangaika kutafuta nini watoto. Kwa hiyo tunavyotumia hizi sindano tutumie basi kwa kipimo. Kuna watu wanachoma mpaka wanaenda kule unaambiwa umechoma ngapi? Hey, sasa hivi basi usiendelee tena, utakausha mayai. Yaani sasa haitakiwi. Kama unachoma, choma tu kidogo kwa miezi mitatu tu. Kusema nasema miezi mitatu tu bwana, hii mingine nitajitahidi kujilinda. Na kama hii vidonge, mtu anakula vidonge, unakula vidonge, unakula vidonge, mwisho wa siku vinaenda kuleta nini? Madhara ya kukosa mtoto muda mrefu. Lakini kitu kingine, uzazi pia unaangalia na familia. Kama kuna familia yenu kuna mtu naye anasumbua kuzaa, kwa hiyo lazima mmoja atarisi tu. Kwa hiyo utakuta mtu anaiko kwenye ndoa, wanahangaika mahospitali na mahospitali, mtu anakuta hazai. Unaelewa, hazai kabisa. Sasa kumbe amelisi. Kwa hiyo utakuta anachukua muda mrefu sana mpaka huyu mtu kuja kupata nini? Mtoto. Lakini kitu kingine, uchawi. Yaani uchawi haukubariki kiserikali, lakini acha ni utamke kwa sababu mabinti wadogo wengi sasa hivi wanakuwa ni wachawi. Kwa hiyo unakuta labda ni mchawi, aidha mchawi mara zote watoto ambao wanapewa uchawi waga wanasema, nishakutana na story mtaani kwetu, kuna kaka alioaga mke mchawi. Ni kadogo, yani ukiambiwa haka ni kachawi unaweza ukakataa. Ni kadogo kweli. Na mpaka leo dada hajapata mtoto. Kumbe wale wachawi wana kawaida ya kwamba wanakugea uchawi bila wewe kujijua. Alafu wengine wana kawaida ya Kutafuna kizazi usizae. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unateseka, kumbe wewe unamtesa mwanaume, kumbe wewe unajua chanzo. Kwa hiyo mara zote unatakiwa mwanamke uwe mkweli kwa mume wako, usije tu ukawa unamtesa tu, kumbe chanzo wewe unakijua. Nishakuonaga hiyo story, nataka nikusimulie kidogo. Itokea huko mtaani kwetu Ubuyu Udaku. Binti aliolewa, yani ameolewa na ustazi mmoja hivi. Sasa usiku anaamka anawanga, anaamka kabisa anawanga. Sasa yule ustazi ana kitu useme si ndio maombi ya Mungu sana. Kwa hiyo siku akamfuma mke wake anawanga, akamfuma kwa mabondeni anawanga, akamwambia kwa nini unafanya hivi? Ikabidi aanze kuwa mkweli sasa, amwage mchele. Akamwambia mpenzi, mimi nilimpewa uchawi na bibi yangu, na hivyo hata hivyo kizazi changu kimeliwa chote. Kwa hiyo sitarajii kupata mtoto muda wowote ule, kwa sababu kizazi kishatafunwa. Kwa hiyo kama msichana ataingia kwenye mambo ya ushirikina, kwa vyovyote vile uzazi utakuwa unasumbua, kwa sababu kuna watu wanaliwa kizazi chao. Mwingine akipata mimba inatoka, kwamba waisha kama makubaliano, ukipata mimba nitamchukua. Kwa hiyo unakuta uzazi pia unakuwa unasumbua. Kwa hiyo tuwe makini kwenye kuoa, lakini tuwe wawazi na sisi wanawake. Kama ulikuwa umemeza sana madawa, mwambie ngoja tu hizi dawa zikiisha nguvu nitazaa, kuliko kumpotezea mtu hela ya kukupima mahospitali na mahospitali. Na kama ulikuwa mtoaji wa mimba, kwa hiyo jitahidi kuwa usitoe mimba sana, kwa sababu ukitoa mimba sana shida itakuja kukupata tu wakati wa uzazi. Na haya madawa ya kusema najikinga na mimba, najikinga na mimba yasizidi sana, yakizidi naye yatakutesa kwenye uzazi. Lakini hata ushirikina pia tusikubali. Yaani hata kama unaona hiki kitu kina tofauti, bora ukimbilie kanisani kuliko kukumbatia ushirikina, utaenda kukutesa kwa sababu kizazi chako kitakuwa kinatafunwa, utakuwa huwezi kuzaa. Kuna wengine wanaambiwa usiolewe. Kwa hayo yote yanawezekana. Kitu kingine ni kwamba wanawake kutokujua siku zao hatari, yaani kukaa pamoja baba na mama. Sasa unajua uzazi mzuri ni wa kupanga, kama ninavyosemaga siku zote kwamba sasa tukae pamoja tujue mzunguko wako kwanza wa hedhi, kwa sababu kuna watu hawajui hata mizunguko yao, hasa wanawake. Kwa hiyo unajikuta hajui. Kwa hiyo unakuta sasa muda ambao anatakiwa kupata mimba wewe umeshapita. Kwa hiyo muda ambao anafikiri yeye sasa ndo anapata mimba, kumbe ulishapita. Muda wa kupata mimba ndo hafanyi. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukajua mzunguko wako wa period, itakusaidia pia kupata mtoto kama una uhitaji wa mtoto. Na uzuri mtoto apangwe na baba na mama, tafadhalini na waombeni chonde, kwa sababu mtoto mkimpanga mtajua hata siku hatari na siku zipi sio hatari. Asanteni kwa kunisikiliza. Bye bye.